Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz wajadilhum billati hiya ahsan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake ambaye katuwafikisha kwa siku ya leo hii kuiswali swala ya Ijumaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie malipo ya daraja 27 na atupe kila kheri ambayo hupatikana kwa siku hii ya leo na atukinge na shari ambayo hupatikana kwa siku hii ya leo. Watukufu Islam, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema jambo lililokuwa ni muhimu, tena ni muhimu kwa mwenye akili au kwa mwenye mazingatio. Si mahali pake kuondoka na ikafika jioni hajajua ni kipi kimezungumzwa. Na mara zote tunasisitiza kwamba tunapoona mtu amesimama kama hapa, basi tuchukulie hiyo ni dharura, kwa sababu si jambo ambalo hufanyika kila siku, na huenda ikawa wewe umetoka ulikotoka na umeacha mengi, lakini huna lolote ulilolisikia ima kulizingatia wakati khatibu alipokuwa akitoa khutba. Na hii ndiyo mara nyingi kwamba wapo miongoni mwetu mwanzoni hadi mwishoni huwa hawana lolote walilolisikia. Wengine wamesikia nusu na wengine wamekosa kabisa kabisa. Sasa huenda kubakia kwako kukaleta faida kubwa kuliko ambayo umeweza kuipata ndani ya hutuba, na ukawa umepata angalau nusu fungu badala ya kuwa umekosa fungu kamili. Ndugu zanguni katika imani, nitakuwa nina mambo matatu madogo madogo hivi. Moja ndilo ambalo tutalihusisha kwa kulizungumza mwanzoni kama ilivyo kawaida, mengine itakuwa ni vitu vya umaliziaji. Watukufu wa Islam, mazungumzo yetu mafupi ndani ya muda huu yatahusiana na athari za mijadala inayoendelea hivi sasa na ile iliyoendelea nyuma na ile ambayo itaendelea siku za mbele juu ya kudhihirisha haki kwa yale ambayo tunatofautiana. Na maana tunasema kwamba mada yetu fupi itahusiana na athari za mijadala Waislamu kwa Waislamu. Ndugu zanguni katika imani, sisi kama ni Waislamu kwa asili ya aya, ikiwa tumeona pana haja, basi haki yetu ni kujadiliana na waliokuwa si Waislamu. Asili ya aya zilizokuja katika Qur'ani kuonyeshea uhalali wa kufanya mjadala, lakini kwa masharti, kwa njia nzuri, ni sisi Waislamu kujadiliana baina yetu na makafiri. Na hayajaja mahimizo ya sisi Waislamu kujadiliana makundi kwa makundi, na kila kundi likawa kwa lililo mbele yake linafurahikia na wanachama wake.
Hayajaja mahimizo haya katika Qur'ani kwamba sisi Waislamu kwa Waislamu tunapotaka kuidhihirisha haki fulani kwa yale tunaotofautiana ni kufanya mijadala, bali tutaona kwa kila upande kwenye Qur'ani kuna makatazo juu ya hayo, lakini pia na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna makatazo juu ya hayo, na pia kuna marahibisho ya kuacha hayo ya kujadiliana, kwa sababu kukindana Waislamu kwa Waislamu hakudhihirishi haki. Ikienda mno, kama kuna batili itazidi kusonga mbele, jambo ambalo hivi sasa kwa mwenye macho, kwa kila mwenye jicho basi ana uwezo wa kuona, na kila mwenye masikio ana uwezo wa kusikia namna ya vile ambavyo Waislamu tumepoteza mwelekeo kabisa, na lawama hizi kubwa zinarudi kwa mashekhe dhidi ya mashekhe, kwa sababu ndiyo kwa asilimia kubwa wanaoutelekeza umma kupitia njia mbalimbali, na hatimaye kukawa hakuna mshindi wala mshindwa, kwa sababu rifari alikuwa haonekani, lakini alikuwa ni mwenyewe sheitani kakaa kati na kati, na kila kundi anasema kwamba wewe umeshinda na usikubali kushindwa, kuonesha kwamba sisi tukifanya mijadala Waislamu kwa Waislamu tunajiona kama tupo sisi, lakini rifari hasa anakuwa ni sheitani. Napeleleza hilo utaliona hivyo, na ndiyo ikawa hakuna aliyepata ushindi kwa sisi Waislamu dhidi ya Waislamu, na likawa alilolipata ni ushindi wa moja kwa moja, na mwenzake akakubali nimeshindwa, kwa sababu rifari alikuwa ni sheitani laanatullahi alaihi, ambaye tumeambiwa kwamba inna shaitana lakum aduwan, hakika shaitani kwenu nyinyi Waislamu ni adui, hawapendeleeni mazuri, hata kama mtakaa makundi siku hadi siku mjadiliane juu ya ni ipi haki na ni ipi batil, wakati yupo hai na hafi shaitani kiasi ambacho sisi akatutangulia akawa amekufa, sisi tuko hai, bali sisi tutamtangulia kuonyesha kwamba yeye ataishi muda mwingi. Lakini tumetambulishwa kwamba kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, kwa sababu lengo lake yad'u hisbahu, analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sairi, ili wawe ni wengi katika watu wa motoni. Ndugu zanguni katika imani, ni vyema tukakumbuka au tukajua moja kwa moja kwamba kujadiliana hakudhihirishi haki na wala hakudhihirishi batili, kwa sababu hakuna atakayekubali kushindwa, bali kwa vyovyote shaitani atazunguka amwambie wewe ulishinda. Kwa hiyo jambo hili sio zuri, kwa sababu athari za mijadala hupelekeana Waislamu kudharauliana, jambo ambalo limekatazwa. Hupelekeana Waislamu kuitana majina ya mafumbo mabaya, jambo ambalo limekatazwa kisheria. Lakini Waislamu hujipelekea kujiona kwamba mimi ninauelewa zaidi kuliko mwingine, na hili ni kosa. Hata Nabii Isa na Nabii Musa alayhi salam alipoulizwa na wafuasi wake, kuna mtu mwenye kujua zaidi kuliko wewe dunia hii? Akasema hakuna. Kumbe yuko, kuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye anajua na juu yake asiweko anayejua zaidi. Lakini vile vile kupitia mijadala watu hutukanana, na hili ni kosa Waislamu kutukanana. Watu hukafirishana kupitia mijadala, yani kukindana Waislamu kwa Waislamu. Lakini pia athari nyingine, hata yule mjinga hujiona yeye ni bora kuliko shekhe fulani, kisa na sababu tu hampendi yule shekhe, au kwa dhahiri anamuona kama hana msimamo wake, hata kama atakalosema litakuwa ni la kweli.
Kwa hiyo kupitia mijadala ndipo ambapo hata wale wajinga wasiojua kitu, waungaji mkono tu, washabiki, wanapoingia kwenye madhara makubwa, ikiwemo kusengenya kupitia moja kwa moja ulimi kumwambia mwingine, lakini pia kusengenya kubaya kabisa kupitia maandishi ambayo yatakuwa yanaonekana dunia nzima na watu wanayasoma. Na kusengenya si kwa kumwambia mtu tu neno kwamba fulani yuko namna fulani, lakini miongoni mwa kusengenya tena kubaya zaidi ni kuandika maandishi, unamtusi mwanazuoni, unampa fumbo mwenzako, sijui yale masufi, sijui yale mawahabi, sijui yale mashia, sijui yale manani. Hii ndiyo tabia tuliyokuwa nayo ulimwengu wa leo, wala hatambulikani nani ni mwema miongoni mwetu. Sasa tumeonelea tuliguse hili kidogo, ili Waislamu tujue kwamba huku tunakoelekea tunaendelea kupotea kama walivyopotea wenzetu, kwa sababu mjadala, yani makindano, hayadhihirishi haki. Asili ya kukindana kama tulivyosema, wajadilhum billati hiya ahsan, Mtume ameambiwa jadiliana na makafiri, lakini kwa njia iliyokuwa ni nzuri, usiwatukane, kuwa na nia nzuri kudhihirisha haki. Na aya nyingi zilizokuja walengwa ni makafiri dhidi ya Waislamu, kwamba Waislamu tukijadiliana na makafiri tutumie njia nzuri zenye hikma, tujue namna ya kufikisha tunayemfikishia mdogo, mkubwa, mwalimu, mwanamke, mwanamme. Unapofikilisha hali zote hizi unaangalia, hii ndiyo hikma. Unayemfikilishia ni nani pengine katika nchi, ni nani kwa mustawa wa kielimu, ni nani katika mustawa wa kijinsia, kwa kuzingatia akili kupanda na kushuka. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuasa kwa kutupa taarifa wakati aliposema, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi, hawakupotea watu baada ya uongofu waliokuwa nao huko nyuma, illa utul jadala, isipokuwa wamepewa maswali ya kukindana. Mkikindana semeni tumeisha Waislamu, kwa sababu hakuna atakayeshinda, kwa sababu kila mmoja anao wanachama, wanadamu anao wanachama, yani wafuasi mashaitani. Ma dhalla qaumun, hawakupotea watu waliopotea huko nyuma, baada hudan kanu alaihi, baada ya uongofu waliokuwa nao juu yake, illa utul jadala, isipokuwa wamepewa makindano, kujadiliana, wewe hujui, sijui huna dalili, huna nahau. Kwani kama tutaulizana, ikiwa mtu hana nahau ndo kaharamishiwa pepo? Na wewe mwenye nahau au balagha nyingi, unajua maani, unajua bayani, unajua badii, hodari sana, kujua huko ndiyo uhalali wa kuwa wewe unakuwa ni wa peponi, na huyu mwenye kosa hili kwamba anakuwa ni wa motoni, au huyu aliyekosea hili ndo kakosa ile haki ya mjadala kwamba atakachokisema chote sicho, au huyu mwenye sheria nyingi za lugha ndiye fundi wa kuzingatiwa na Mungu atamsupport kwa kumlipa pepo na kumsamehe makosa yake. Kwanza tutaona kwamba yote haya hayana uhakika, bali ni dhana. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunasema kwamba taarifa iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walipotea huko nyuma, Waislamu kama sisi. Kisa na sababu nini? Walifika wakati kila mmoja akajiona anauelewa zaidi kwa masuali ya ikhtilafu. Baada ya uongofu waliokuwa nao, wakapewa kufadhilisha kitu mjadala, badala yake wote wakawa ni wabaya, kwa sababu nyinyi mnapofanya mijadala munawapoteza wengine. Tujalie mimi sijui kitu, ninakupenda wewe, unafanya mjadala na nimekuamini, Lakini yawezekana wewe ukakosea, ina maana na sisi wafuasi wako wote tunaokupenda umetuingiza pabaya, na huenda ukawa utatusababishia madhambi na chuki kutoka sasa mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mtu anaweza kulisema neno ambalo hadhanii kabisa lina madhara kiasi gani, yeye akaliona kama ni neno tu la kusema au la kuandika, kitendo pengine akaandika, kumbe kwa sababu ya neno lile Mungu atamtelezesha na aende chini kwa chini siku ya Kiyama kwenye shimo la moto, abada mimma baina almashriqi wal maghribi, palipo kati, palipo mbali zaidi ya mashariki na magharibi. Innal abda la yatakallamu bil kalima. Ndugu zanguni, Mtume anasema kwamba hakika mja anaweza kusema neno ma yatabayanu fiha, ambalo hafikirii ndani yake kwamba lina madhara kiasi hicho, lakini yazillu biha finnari, na akaenda kuteleza kwa sababu ya neno hilo ndani ya moto chini kwa chini, abada mimma baina almashriqi wal maghribi, palipo mbali zaidi ya kuliko mashariki na magharibi. Leo wewe kama umeangalia mjadala na wewe ukakomenti pale ukaandika ulichoandika, nani kusengenya, unamtukana shekhe, unamkafirisha. Unajua neno hili litasomwa na watu wangapi? Na wengine wanapitia zote zile, hata ziwe ni 10,000, anazisoma moja baada ya moja. Uungaji wako mkono umepatia sawa. Kama umekosea, unamtukana shekhe huyu, wewe una ubora gani? Na umemjua huyu ana ubora mbele ya Mungu kuliko huyu? Ina maana wewe uliyefanya mjadala umemsababisha huyu kuwa mbaya na kumpeleka motoni siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama amerahibisha, amehamasisha juu ya suali zima la kuacha kujadiliana, hata kama wewe utakuwa ndiyo mshindi, kwa sababu mjadala haudhihirishi haki kwamba huyu akawa ni mshindi namba moja na mwingine akakaa kimya, akakaa kitako kwamba yeye kashindwa. Na amesema kwamba ana zaimun, mimi ni dhamana, mimi ni dhamana, mimi mtume wenu ni dhamana, bibaitin, kwa kupata nyumba, fi rabadhil janna, iliyo ubavuni kwa pepo, yani baada ya pepo yako itakuweka ubavuni chini. Liman taraka almiraa, kwa yule mtu atakayeacha kukindana, yani kujadiliana, wa in kana muhika, japo akawa yeye ni mwenye haki. Kwa kulijua Mtume sallallahu alaihi wasallam ubaya wa jambo la kujadiliana, yani kujua ubaya wa mijadala hii, makundi ya Waislamu baina ya kundi hili na hili, basi karahibisha kwa kuitaja pepo, na hilo ni uhakika kwa mtu ambaye anajua kwamba mimi nikitoa hoja nitashinda, sigusiki kabisa, ni hodari wa nahwu, hodari wa kutoa hadithi, kuijua sahihi hii hasan, hii dhaifu, hii maudhui, na uhodari huo na matini vizuri. Lakini akaona swali hili linaleta ugomvi, kwa sababu moja ya kuharamishwa mijadala hii Waislamu kwa Waislamu kwamba inapelekea ugomvi, kudharauliana, kukafirishana, kutukanana na uhasama wa milele. Ndugu zanguni katika imani, wenzetu waliopita wamehitalifiana, lakini kila mmoja katunga kitabu chake, ndio sisi tunagombana kupitia hali hizi. Na mwingine katunga kitabu chake akakiacha yuko kaburini, wala hajakusudia sisi tugombane, bali kaonyesha njia kwamba huu ndio msimamo wake, atakayesoma asome. Hakukusudia kwamba sisi tukae vikundi, meza huku meza kule, tuwe tunatoleana maneno. Hii ni kudhalilishana. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, Kullu lmuslimi, kila muislamu juu ya muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu kuimwaga damu yake bila sababu ya kisheria. Wa maluhu, na ni haramu kuichukua mali yake bila sababu za kisheria. Lakini wa irdhuhu, na cheo chake. Ile kumwambia mwenzako jahili, hujui hiki, hujui, sijui huna nahau, sijui hujui hiki, yale ni makosa, unaivunja heshima yake, kwa sababu huyu anao watu wanamkubali, anao wanafunzi wake, anao washabiki wake, na wao watakutukana. Sasa ndipo ambapo inaonekana kwamba sasa imekuwa kazi yetu walimu si kusomesha tena, ni kutukanana. Au mnasema imekuwa kazi yetu ni kutukanana. Wapi tunawapeleka? Wapi tunaupeleka umma huu? Tunawapeleka wapi watu? Mtu hajui lolote, ile juzu ya ama haijui, mwambie nionyeshe alamtara haijui, lakini anaandika comment ya kumtukana shekhe, kisa na sababu tu katoa hoja pengine ikamshinda shekhe wake. Na huyu mwingine kwa vile shekhe wake kaitwa jina baya na yeye hajui lolote, lakini anamtusi mwingine. Wakati sibabu lmuslimi fusukun, kumtusi, kumtolea maneno machafu ya aibu muislamu mwenzako ni tendo la ufasiki, ni tendo la kihuni. Yule muhuni ndo anayeweza kufanya hilo. Sasa maskini tunafanya sisi walimu, kila shekhe anamsubiri mwenzake akosee, kila shekhe anaangalia kasoro ya mwenzake na haangalii kasoro yake, kwa sababu haijui tena kasoro yake. Shaitani kamuonesha kasoro ya mwenzake na anahisi kasoro ya mwenzake ndio itamfanya yeye awe mwema mbele ya Mola wake, na huyu kwa kasoro ya mwenzake shaitani anamuonesha yeye ndo atakuwa ni mwema. Tutafika wapi ndugu zanguni katika imani kwa hali kama hii, wakati baba mzazi ndiye aliyeharibika? Atatengeneaje mtoto? Wakati msamiati wa kilugha unasema idha qaada rabbul baiti bitifli dhariba, bwana wa nyumba ndo tumjalie ni huyu mwalimu au anaitwa shekhe. Idha qaada rabbul baiti bitibli dhariba, atakapokaa bwana wa nyumba kazi yake ni kupiga ngoma. Yani wewe shekhe ndo hivyo tu, hafai, hana elimu, sijui mjinga, sijui Ibn Taymiyyah yuko hivi, sijui ana hivi, sijui mshirikina, sijui kafiri. Wewe baba, yani ndo wewe mwalimu unatumia misamiati hii. Fala talumil aulada fil maili ila raqsi, usije ukawalaumu watoto sasa kumili kwenye kucheza, wakati wewe mwenyewe shekhe unawatukana mashekhe wenzako, hawa walio chini yako wamtukane nani? Imefika wakati sasa baadhi ya sehemu hakuna nasaha zozote dhidi ya kuwa huyu hafai, huyu hivi. Imefika wakati sasa hakuna nasaha zozote dhidi ya maulidi yanafaa we, maulidi hayafai we, maulidi yanafaa, maulidi hayafai. Watu wanaswali udhu hawana, wezi wamekithiri, wazinifu ndio kabisa usiseme, watoto wazina wamejaa mitaani, walaji riba, inatangazwa riba kila wakati kwa mbinu mbalimbali. Haya yote haya mashekhe wameacha haya. Tariku salati ndio wengi mitaani, watu wasiosoma ndio karibu wote, na ndio hawa wanao komenti huyu hivi huyu hivi, wote hawa tumewapoteza. Tumeacha kuzungumza yale ya wajibu, tumeelekea kwenye ikhtilafu ambazo haziondoki tena, haziondoki, ikhtilafu ambazo kila mmoja kwenye shughuli yake na azungumze, na kila mmoja na azungumze kwenye msikiti wake kama anahisi ana hakika ya hilo analolisema. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema siku moja kuambia maswahaba zake kwa njia ya suali, atadruna malghiba, maswahaba zangu nyi mnafahamu kusengenya ni nini? Maswahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wanajua zaidi ni nini kusengenya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi Kama kusengenya hamjajua bado, dhikiruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo lililokuwa linamchukia, kwamba akisikia hatoridhika. Sahaba mmoja akamwambia Mtume, Rasulullah, unaonaje ikiwa haya ninayoyasema ndugu yangu kweli anayo, ninasema mkali, kweli hana nahau, kweli hana sarfa, kweli hana balagha, ana udhaifu huu kisha huu, unaonaje kama nitasema kwa hivi na kweli anavyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba yule kwa kuambia wote waliokuwepo, ikiwa ndugu yako lile unalolisema ni kweli analo na hujakusudia nasaha, basi huyo ndo umemsengenya, umemtajia aibu zake. Lakini na ikiwa ndugu yako haya unaoyasema hana, wallahi utakuwa umemsingizia. Na haya ndiyo matupu kwa wakati wetu wa leo, kusengenyana mpaka inafika wakati kutoleana aibu. Pengine mtu huko nyuma alikosea, basi aibu zake zinadhihirishwa tena mitandaoni, huyu hapa alikuwa hivi, alikuwa hivi. Na mwingine anatafuta kasoro za mwenzake alipokuwa kijana, pengine huko mambo yamehifadhiwa, anazileta mtandaoni. Yani kusengenya imekuwa ndiyo kubwa kuliko hata taaluma dunia hii ya leo. Kila mmoja anasengenya, shekhe anasengenya mwanachama wake, yani mfuasi wake anasengenya, yani kama kwamba Ibilisi hivi sasa katulia na bendera yake, anaangalia mafanikio yanavyozidi kukua dunia hii ya leo. Ndugu zangu ni katika imani, moja miongoni mwa madhambi makubwa yanayoshabihishwa mwenye kuyafanya hayo ni sawa na mbwa, ni kusengenya. Tunafahamiana vizuri. Moja miongoni mwa madhambi makubwa, mwenye kufanya hilo hushabihishwa kama mbwa, kwa sababu mbwa ndo anayekula mizoga, na wewe unapomsengenya mwenzako ni mfano wa kuwa unamla mzoga. Mojawapo ni kumsengenya. Unaonaje wewe umeitafuta aibu yangu ya ujanani au unayoijua ukaitoa tena mtandaoni, mmemuona huyu ndo ana bukta tupu, ana chupi tupu, kafuatana na mwanamke, watu wote wakaona wakaniona mimi sina maana hata ndogo. Umefanya nini wewe kama ni Muislamu? Kama sikujizolea dhambi za hawa wote watakaona, watakaopeana habari, watakaorushiana klipu ile. Huu ndio mtindo tuliokuwa nao. Tumepoteza mwelekeo wa Islamu, tunamalizia, tumepoteza mwelekeo kwa kufadhilisha vitu vya kujadiliana. Muslim ibn Yasari kama sikosei amesema kwamba iyyakum wal miraa, tahadharini Waislamu na kitu kujadiliana, mkakaa makundi huku na huku mkajadiliana. Fa innaha sa'atun, kwani hakika hiyo kujadiliana ni saa ambayo jahila biha alalimu, anakuwa hata yule mwenye kujua amekuwa jahili. Na angalieni mtaona. Wewe toka lini mwenzako kakosea umcheke? Hebu semeni, ndiyo mafunzo ya Kiislamu? Mwenzako amekosea umcheke, umkosoe, pengine jambo ambalo ukimkosoa mbele za watu litampa udhaifu, aonekane kumbe hajui chochote. Na hili sheitani ndilo analolifuata. Sasa ndilo sheitani analo likusudia na kulifuatilia litokezee. Sasa iyyakum wal miraa, jitahadharini Waislamu na jambo la kujadiliana. Fa innaha sa'atun jahila biha alalim, kwa sababu muda ule wa kujadiliana ni saa ambayo hata yule alim anakuwa mjinga. Na angalieni mtaona hivyo. Yawezekana mtoto mdogo anamcheka mkubwa, anamtolea aibu zake mkubwa, kakosa adabu pengine kwao, anamtukanisha mamake, anamtukanisha babake, na pengine huyu mdogo anamdharau huyu mkubwa, anamdharau huyu mdogo. Yani imekuwa ni mchezo wa kawaida siku hizi. Lakini pia anasema Muslim bin Yasari kwamba wabiha, na kupitia hayo makindano, yatlubu shaitanu zallatahu, anamtakia shekhe ateleze, kwa sababu anaweza kumwita mwenzake pengine bwege, khanisi. Tumefahamiana, ingawa ni neno la Kiarabu Mukhannithu, anaweza kumuita mwenzake hivyo, siji mtoto wa zina, siji vipi, anamdhalilisha mwenzake, na huyu ana watu wanamkubali kwamba ni shekhe. Hawa watamtukana yule, na yule akitukanwa na wafuasi wake, wakati kiongozi ni shaitani, na yeye atawaambieni mtukaneni huyu. Ni nani mbora wetu ndugu zanguni? Tunamalizia kwa kufupishia nasaha zetu hapa kwamba ala kulli hali Waislamu tusifadhilishe na tusikitike, tusifadhilishe mijadala na tusikitike tuwaonapo watu wanajadiliana. Watu wamejadiliana huko nyuma mpaka maswahaba, ikhtilafu ziko, lakini wamethamini kitu moja. Leo hii umashekhe, yani wanazuoni ndio wanaogawa umma kwa kuwaburura wale wasiojua au kuwamaliza moja kwa moja, kuwapeleka kwenye mlango wa moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, sisi tunafikirisha kwamba hii hali tuliyoifikiria zama hizi sio. Tujalie mimi ninazungumza hapa kwa chuki za mwingine, atasubiri wapi nimekosea aya, wapi nimekosea hadithi, nina mapungufu gani, ayaseme. Yeye anajihisi keshakuwa kamili, kumbe ile kusema tu, kuandika tu, kama mbaya kuliko mimi kwa mara zaidi ya 100,000. Na mwingine anamtega mwenzake akosee lugha tu amchane. Kwa hivi hatuendi. Sisi walimu sote ni wamoja. Kama kweli sisi ni ulamau, basi alulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ni warathi wa mitume. Sasa mtume gani aliyeshajiisha ugomvi? Mtume gani aliyeshajiisha kwa mrathi wake amtukane mwingine? Hii ni nafasi ya kipekee, lakini inatumika vibaya, kama kwamba sasa imekuwa hata kusema ni hatari. Alulamau warathatu shaitani, inakurubia hali kuwa hivi, sio sahihi, isije ikafahamika vibaya. Asili ya hadithi alulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ni warathi wa mitume, kama kwamba hali imebadilika, labda tumefahamu alulamau warathatu shaitani, hali ya kuwa hali sivyo ilivyo. Ndugu zanguni katika imani, nani wa kulaumiwa kama sio sisi walimu tunaoitwa mashekhe, tunaitwa maustadhi, tunaoitwa mamufti? Nani wa kulaumiwa? Kiukweli ndugu zanguni katika imani, hali imekuwa ni mbaya sana. Mimi ninasikitishwa sana kumwonapo mtu kaandika maneno ya kashfa ya matusi, kadhihirisha aibu ya mwenzake, tena ya shekhe, kwa sababu ya kuunga mkono shekhe wake ili awe mshindi, au anapotangazwa kashindwa. Vitu hivi wallahi ni vya hatari na ni sehemu ya kusengenya, na huenda mtu kwa sababu ya neno hilo aliloandika au tendo hilo ambalo ni neno kwa upande wa pili kaliandika, ambalo linatembea dunia nzima, ikawa ndiyo sababu yake ya kuingia motoni. Ndugu zanguni katika imani, tutaweka hapa, lakini asili ya mjadala, sisi Waislamu tukiona pana haja ima dharura, tujadiliane kwa makafiri na makafiri, tujadiliane na makafiri kwa njia iliyo nzuri. Sio sisi Waislamu shekhe huyu akakae kitako na shekhe yule akae kitako na wafuasi wake. Hapo wakati rifari ni sheitani, hata kama tutaona majaji ni watu wale ndio tunawaona, lakini wallahi sheitani yupo na kachopeza, kwa sababu anajua jambo hili limekatazwa na Mtume hakatazi jambo likawa halina faida, na hamrishi jambo likawa halina, Mtume hakatazi jambo halafu likawa halina madhara, ila lina madhara, na hamrishi jambo likawa halina faida. Sasa itafikiria wakati na sisi turithi tabia ile tuliobakia. Mimi nitoke nichukue wafuasi wangu wanaoniunga mkono, nikakae kitako na mameza yangu na vitabu, ndo ninaonesha na elimu. Kwani vitabu vingi ndo elimu? Au ndo ukiwa na vitabu vingi ndo alim? Si hoja. Yawezekana usiitwe alim hata kama una vitabu vya kujaa msikiti huu, kwa sababu alim ni mtu mwenye ilmu nyingi, lakini anafanyia kazi ilmu yake. Sasa hivyo ndio ilivyokutuma ilmu yako, uwatukane wenzako, uwadhalilishe wenzako, pengine wamefanya makosa ujanani, uwatoe hewani watu wawaone.
Ndiyo ilmu yako ilivyokupelekea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturejeshe kwenye haki, atuonyeshe haki ni ipi tuweze kuifuata. Lakini wallahi thumma wallah, tulikoelekea siko kabisa, ni kubaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki. Sisi tunaitwa walimu, tuione haki ili tuwaongoze wale walio chini yetu kwa vizuri, kwa sababu tukipotea sisi tumepoteza. Tumefahamiana jamani? Kwa sababu siku yoyote ile ilmu, akili ya mtu inapokamilia, maneno yake yanakuwa ni machache. Wamesema wenye kusema idha tamma aqlul insani, itakapokamilia akili ya mtu, qalla kalamuhu, mtu anasema tu, anasema tu, anasema tu, na ukisema sana yanayotarajiwa itakuwa ni kuteleza, ni kuteleza. Ukiwa kwenye mijadala, kila ukisema sana kinachotarajiwa ni kuteleza. Tuziacheni hizi ikhtilafu ziwepo, tuzisomeni, tuwasomesheni watu, lakini tusizifanye ndiyo dira ya siku hizi ya mwaka hadi mwaka kukusanyana tukatukanana, tukatoleana aibu. Hakuna hatima njema kwa sote kabisa. Tumefahamiana jamani? Hili tunalizungumza kwa sisi tuliokuwepo, na inshallah litawafika wengine. Atakayekuwa ana akili inayozingatiwa ni akili, atajua kilichosemwa ni sahihi. Na yule ambaye kasimama msimamo wa kishaitani, hata aseme nani, labda aje mtume mwenyewe, huyu maneno haya yatazidi kumpoteza, na halikuwa lengo hilo. Lakini tunamtarajia kwa kila yule ambaye nafsi yake itakuwa ni nzuri, basi Mungu atamsaidia kukumbuka, aone yaliyosemwa ni sahihi. Na yule ambaye kawa ni kama sheitani, basi ataendelea kuona kwamba shekhe wake tu anachokisema ni sahihi, wala sio sahihi kile anachokisema shehe mwenzake. Sisi hatumtetelei yoyote wala hatumpasishi yoyote tukamuona huyu ni bora. Tunaloliona kwetu mbele yetu ni hatari, kwamba sasa mashekhe tumekuwa ndio tunaowapoteza Waislamu wale ambao wanatuona sisi ni mashekhe, kwa kutukana, kwa kuandika matusi, kwa kusema, kwa kudharauliana na kadhalika. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.